إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jal anayestahiki kushukuriwa kila tunapokumbuka neema zake subhana, ikawa paka leo tupo ni Waislamu na afya na siha, na hivi tupo kwenye moja ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutekeleza sala ya Ijumaa. Haya yote ni katika neema zake Allah ambazo yastahiki tumshukuru. Muislamu akisha kupewa imani na dini, basi hata akose kila kitu huwa amepata kila kitu. Na Muislamu anaponyimwa imani na dini amekosa kila kitu, hata ungamuona ana kila kitu. Ndugu zangu, nawahusieni na kujihusia nafsi yangu na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiwekee kinga na adhabu ya Mungu kwa kujitahidi kutenda yaliyokuwa mazuri, tuwe wanadamu wema, na kuacha yaliyokuwa mabaya, tuwe wanadamu watiifu, ili tuweze kupata salama duniani na kesho akhira, na mafanikio ya hapa leo na kesho janna. Hayo tutayapata ikiwa tutashikamana na takwa, kuwa karibu na Allah, kuwa mbali na yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, kuweni karibu na Mungu, fanyeni mazuri, muache mabaya, ili mujiwekee kinga baina yenu na adhabu ya Mola wenu. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi amefaulu. Ama inwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, ma zilna ma'a qadiyatina, bado tupo na kadhia yetu. Kwani wewe utakuwa na nafasi ipi upewe ya kuzungumza, uzungumze ambalo halimo kwenye akili yako na moyo wako? Nizungumze nini ndugu zangu Waislamu kwenye ulimwengu huu, kwenye hali hii tunaoipitia, na kuna ndugu zetu Waislamu wanaoishi katika adhabu na mateso dhulman, aidha dhulm za nafsi zao wenyewe kwa wenyewe, kama vile Sudan au kama vile Falastini. Hal nizungumze lipi zaidi ya lile ambalo lipo kwenye akili yangu na moyo wangu? Nyi mwataraji nitakuwa na maneno gani mengine mimi nizungumze? Kullu ina'in bima fihi yandahu, chombo chochote unapokitingisha basi sauti itakayotoka ni ya kile kilichokuwa ndani.
Kullu ina'in bima fihi yandah, kinywa changu hakitotoka maneno pengine ambayo wengi wangependelea, na leo tungeachiwa sisi wanadamu makhatibu kwenye mimbar tuwachagulie sisi maudhu, wallahi tungependa wazungumze yatakayofurahisha nafsi zetu. Tupate habari kwamba riba kidogo kuna upenyo tuweza kupenya, tupate habari ya kwamba kumbe tuweza kufanya, almuhim kufurahisha nafsi zetu. Lakini mimi nitazungumza lile ambalo naona ni muhimu kama umma leo upate kufahamu kinachoendelea. Bado tupo kwenye kadhia yetu ya Falastini ama ya Gaza, kwa sababu bado alharb mustamir, vita bado vinaendelea, watu bado wanauawa, nyumba bado zavunjwa, na hawana dhambi waliofanya illa annahum qalu rabbuna Allah. Hii ndiyo hatia. Watu wataka ardhi zao, heshima yao, dini yao. Ndugu zangu, tukiangalia haya yanayoendelea kwa jicho la mwenye imani, kwa jicho la mtu anayetaka kuzingatia, fa wallahi innaha mu'jiza. Hii ni miujiza ya Allah. Ndio Waislamu wajue kama wakishikamana na Mungu, Mungu hawaachi. Waislamu wajue kuwa kunusurika kwetu sisi si kumiliki idadi ya vifaa wala kumiliki idadi ya watu. Nahnu la nantasir bilidad waludda. Sisi ni pale tutakaposhikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, yansurukum in tansuru Allah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ahla Gaza wanatuthibitishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala thabbata aqdamahum, wala hawatetemeki licha ya khudhlan, licha ya kuwa wameachwa peke yao, licha ya kuwa wameachwa na wakaribu wao kabla ya wambali, licha wameachwa na ndugu zao kabla ya maadui, lakini maa dhalik wametuthibitishia annahum maa Allah. Huna sanamut, hapa ndipo tutakapokufa. Bal huwa nasr, huwa nasrun biaini, bali kule kubaki mpaka dakika hii yenyewe ni nusra. Lau tutapima vita kwa vipimo vya vita, basi huu ni ushindi. Ni wengi hatuelewi jamani, kushinda vita si kuwa watu wengi, kushinda vita si kuwa muna silaha kubwa. Kushinda vita ni mufikie malengo yenu. Kama hamjaweza kuyafikia malengo, mumeshindwa. Hivi ndivyo yatakiwa kila Muislamu ajue, anapopima vita apime kwa mizani za kisheria na mizani za kanuni ambazo za kubalika ulimwenguni leo. Sio kwenda ukaua tu watoto, wanawake, kisha ukasema umeshinda. Huko si kushinda. Kushinda ni ufikie malengo. Kama hujafikia malengo umeshindwa. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe tu, leo tutazungumza siku ya 200 na kutoka vita vianze Oktoba tarehe 7. Siku 200 na hiyo ni miezi 7 ndugu zangu. Na mpaka leo hawajafikia malengo yao. Wameua, wamevunja, lakini ahdafu walizochora wao zote, moja, wamalize Hamas; pili, watoke ahla Gaza, wakimbie watoke katika ile ardhi; Tatu, waweze kusimamisha daula yao na asima iwe ni Quds, na wako kwenye hiyo mikakati, lakini mpaka leo hata moja hawajalifikia. Lakini pia niwakumbushe tena, niwakumbushe hapo nyuma 1967 mwezi wa 10 tarehe 5 walipambana vile vile Harb Oktoba. Wao Mayahudi wanasema vita vya siku sita, wenyewe wanaipa hiyo vita, wanaipa jina la vita vya siku sita. Sisi huku Waarabu na Waislamu tunasema Harb Oktoba. Msyria, Lebanon, Masri, Iraq, Kuwait wakisaidiwa na dual mujaria, dual zote Khalij, lakini siku sita peke yake walitimuliwa, wakamalizwa. Waarabu walishindwa 1967. Siku ngapi? Sita. Kullu hadhihi dual. Hivi Waislamu hamuoni kwamba hii ni miujiza? Daula inayojulikaniwa aqwa daula fil alam, aqwa daula fil alam, bal ma'ahu aqwa dual madiyan, askariyan, iqtisadiyan, zote za msapoti mtu mmoja. Wa ikhwanuna hiya mujarrad qitaa, ni grupu ya watu, na mpaka leo hawajafanya lolote. Wama nasru illa min indillah, kweli mwenye kunusuru ni Mungu. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu siku zote jambo lake hushinda. Yatakiwa tu watu wenye kuamini. Kipofu haoni, lakini mwenye macho na anayefuatilizia ajua hii ni miujiza ya Mungu, kwa sababu kwa vipimo vya wanadamu siku 200 ni nyingi sana kwa namna ile dola inavyosifika, lakini mpaka leo hawajafikia hata jambo moja. Ndugu zangu, kutokana na mukaddima huu nataka kueleza jambo hili au haya yanayofuata. Tujue kuwa fashal ahdaf mashru' sahyuni, hilo tuelewe kwamba malengo yao wamefeli na mpaka leo hawajafikia kwenye uhakika. Jambo la pili, tunataka kuwatuliza wale wanaopata wao, inaweza kuwa ni fikra, lakini kwa maadui na munafiqun tunasema ni shubha. Faida gani wamesababisha watu wamekufa? Kwa sababu akili zao wanaona kule watu kufa ndio kushindwa, lakini hawa ni wale walioghafilika na maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasemi maneno haya ila mtu aliyeghafilika, lakini mu'minun billahi azza wa jal, anayefahamu Qur'an, anayefahamu mafundisho ya mtume, hawezi kusema faida gani hii leo watu wengi wameuliwa, faida gani hii hasara. Sisi hatusemi hawa maneno, twawaambia hivi: qatlana fil janna wa qatlahum fil nar. Hii ndio lugha ya mu'min. Wale waliouawa kwetu sisi wako peponi na waliouawa kati yao wako motoni. Tupo sawa? Hal mtu kuuawa akiwa yuko peponi ni hasara? Ni hasara kwa vipimo vya iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tahinu fi ibtigha'il qaum, wala msinyongeke, msijione ni wanyonge, msishinde kupambana na maadui zenu. In takunu ta'lamun, ikiwa nyinyi mwaumia, na kweli watu wanaumia, wanapata majeraha, nyumba zao zavunjika, watoto wao wanauawa. Mwenyezi Mungu asema in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, basi mujue si nyinyi peke yenu na hata wao pia. Lakini mbona wao hawastop? Mbona wanaendelea? Kwa hivyo nyinyi pia ni aula zaidi muendelee. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema watarjuna min Allahi ma la yarjun, nyinyi mwataraji kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo wao hawayataraji.
Nyinyi mwataraji msamaha wa Mungu. Msamaha yani damu ikianza kutoka kwenye mwili ya anayepigania njia ya Mwenyezi Mungu, dhambi zake zote husamehewa zote. Kwa hiyo nyinyi mwatarajia kusamehewa madhambi, nyinyi mwatarajia kuinuliwa daraja, nyinyi mwatarajia kuingizwa peponi, yani kupewa daraja ya shuhada, mwende zenu janna. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, nyinyi mwataraji kwa Mungu yale ambayo wao hawayataraji. Kwa ajili hiyo, la tahinu fi ibtighai alqawm, msinyongeke, msivundikwe na moyo, endeleeni kwa sababu nyinyi mko kwenye haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qutila duna malihi duna irdihi duna dinihi fahuwa shahid. Hatuwezi kuwa sawa. Msife moyo. Na wale wanaozungumza lugha hizi, acheni kuwachanganya Waislamu, acheni kuwavunda Waislamu nyoyo. Zungumzieni, tusemeje jamani, muelewe, tujue kizungu, positivity, sio nasema hivyo. Angalieni uzuri wa haya mambo, angalieni haya mambo kwa jicho la kisheria na Qur'ani na Sunna. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihin bima atahum Allahu min fadli. Hivi ndivyo inavyotakiwa watu wakae na wafikirie. Kisha jambo lingine la faida ambalo labda wengi wetu hatuzingatii, kwamba kufa wale waliokufa shuhada 40,000 na tumeweza kuwahuisha zaidi ya maelfu na maelfu katika wale ambao walikuwa hawaamini hii dini. Hili hamjaliona nini? France peke yake kwenye mji mmoja 24,000 shabab dakhalu fil Islam baada harb Gaza. Huku wafa wenda janna na huku wahuika watu. Vita hivi vimewafanya watu wengi wawe na uhai. Maana mtu kuishi kafiri ni kama maiti, lakini wakisilimu ndio wanapata uhai. Kwa hivyo kuna watu wamekufa, lakini kwa kufa kwao kuna watu wamepata uhai, maelfu na maelfu. Hisabu niliyowapa ya 24,000 ni France peke yake, tena mji mmoja. Na leo Western yote, Maghrib yote, wazungu wote, hii kadhia imewagusa kama wanadamu, na kupitia kuguswa kwao baadhi yao wanasilimu, wanaona hii ni dini ya haki. Jambo la pili ndugu zangu, alwala lilmuslimin, hadha min a'zam shurut la ilaha illa Allah. Mojawapo ya masharti nyeti kabisa katika la ilaha illa Allah ni alwala lilmuslimin walbara min alkafirin, ni kuwapenda, kuwanusuru, kuwa pamoja nao wale wote waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii yataka tukuze kwa watoto wetu na familia yetu, wajue kutoka mashariki na magharibi walioshikamana na neno hili, hao ni ndugu zetu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu popote pale alipo, akiwa mweupe, akiwa mwekundu, akiwa mweusi, popote pale alipo, madamu ni Muislamu ni ndugu yako. Walazimika nini wewe unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Walazimika kuwa kila aliyesema neno hili akabaki kwenye misingi yake na masharti yake, wafaa wewe uwe na yeye kwa kumpenda, kwa kumnusuru, kwa kumsaidia kwa kichache unachoweza, hata kwa dua. Angalieni ndugu zangu yaliyotusibu sisi. Pamoja na mazito haya, tumefikia mahali wallahi hata dua hatuombei tena. Wallahi ana mustaghrib, astaghrib an halina. Aina wasalna ayuha almuslimun?
Hata dua li ikhwanina mafi, hatuwaombei tena. Bal a'dham min dhalik wa aqrab, ambalo labda laliza wakati huo huo la huzunisha, ni kwamba kuna wale waliojitolea kati yetu sisi, wallahi wanawasaidia maadui dhidi ya ndugu zetu. Tena sio wazi, sio kujificha ficha, wazi wazi. Bal la kushangaza zaidi ni baadhi ya mashekhe ambao wajiita ni wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi leo Waislamu maskini huwa mara moja tudanganyika tukiona ile appearance ya mtu alivyo, ndevu zake nyingi mashallah zimechanganya changanya hivi na nini na kilemba na mikanzu yake fupi, basi kwisha. Akisema kitu yule kasema bwana, yule katika watu fulani bwana. Sasa mtuambia nini sisi? Tushike Qur'ani au tuwashike mashekhe sasa? Wale mimi nikisema hivi nadharau mashekhe. Lakini ikiwa watu watatoa fatwa za upotofu, sikilizeni Mwenyezi Mungu asema nini kwenye Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu. Jamani, hii aya ni ya Mungu hapa kwenye masala ya kwamba dhaifu sio nini, imepotea hapa, hakuna cha dhaifu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, umma wote wanakubali haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mbona subhanallah, pale tunapotaka kuyafikia malengo yetu tuweza kumpiga vita rafiki tukamfanya adui na tukatumia aya za Mwenyezi Mungu kwa kuwa twataka huyu leo aonekaniwe ni adui. La ilaha illa Allah. Na pale anapokuwa adui ni wa kikweli, basi wallah, kwa ule upotofu twazigeuza zile aya na kutoa hadithi za Mtume alivyoishi na Mayahudi. Kwani nani aliyekataa kuwa Waislamu wanatakiwa kuamiliana vizuri na watu wote, na Mayahudi na Manasara, lakini wale wanaoishi pamoja nasi kwa amani, wale wasiotuingilia kwenye dini yetu, wale wasiotutoa kwenye ardhi zetu. Mwenyezi Mungu ashasema kwenye Qur'ani, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hajakataza, lakini je, ni hawa alladhina yaqtuluna abna'ana wa nisa'ana wa ikhwanana watasallatu ala muqaddasatina? Je, ni hawa ndio sisi tusimame kwenye mimbar tuseme Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Mayahudi na ikhwani? Lazima tufundishe Waislamu, watoto wetu, familia zetu, kwamba sisi wala yetu pamoja na ndugu zetu Waislamu na baraan pamoja na maadui zetu, ayan kan, hata kama ni Muislamu munafiki nuadhi. Na hivi ndivyo Uislamu wanavyosema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katueleza katika hadithi nyingi, wanazuoni wanasema hadithi mutawatir, jaa fi al-Bukhari, kutubu sunna, an masala an taifa, kikundi ambacho Mwenyezi Mungu atakinusuru wala hakutoa dhuru wao. Man khadhalahum, man khadhalahum min ikhwanihim, al-khudlan dawman ta'ti min akhik, kuwa hawatodhurika wao hata wakiwemo ndugu zao watakaowaachia, bal Mungu atakuwa na wao, na hao ndio watu bora. Wako wapi ya Rasulullah? Wako Falastini. Wallahi munafiqul asr, wale munafiquna waleo watamani kama ingekuwa hii hadithi hakuna au waifute kabisa iwe hakuna, kwa sababu inawafedhehesha. Jambo la mwisho nataka niwasomee aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Tutaieleza maana yake baada ya kikao chetu kifupi kwenye khutba yetu ya pili. Yaqulu Qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Mwenyezi Mungu anasema, walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni ndugu ya baadhi, baadhi yao wanawanusuru baadhi, baadhi yao wanawatetea baadhi. Kisha Mwenyezi Mungu asema mbele, illa taf'aluhu, illa taf'aluhu, ikiwa na nyinyi Waislamu hamtokuwa hivyo, yani hamtakuwa ndugu, baadhi yenu wawanusuru baadhi, baadhi yenu wawapende baadhi, baadhi yenu wawasaidie baadhi. Kama hamtakuwa hivyo, takun fitna, itakuwa ni fitna, uhalak wa fasadun kabir. Angalieni huu uharibifu ambao umetufikia leo, dhul, unyonge, udhaifu. Mmoja katika sababu zake za kimsingi ni kwamba hatutaki kuwa kitu kimoja, hatutaki kushikana. Na kila watu wanapojaribu huzuka wanaotumiwa maskini bila kujijua wao kufarikisha huu umma. Wao ni mmoja katika ajenda za maadui ili huu umma usiwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ashatuambia kwenye Qur'an, kama na nyinyi hamtokuwa kama walivyo wao kwenye kusaidiana kwao, basi ni fitna na ufasadi uliokuwa mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa sisi ni kitu kimoja, ni lipi tunatakiwa kulifanya kwa ndugu zetu? Halazimishwi mtu kufanya zaidi ya uwezo wake. Hatuwezi kuwaambia maneno ambayo hayapenyi hata kwenye akili zenu, lakini tutawaambia mtu ndugu yake humsaidia awezavyo. Wewe waweza kusaidia kwa lipi? Na ikiwa wewe huwezi kusaidia, basi njia bora zaidi nyamaza kimya, lakini usiwe na neno dogo dhidi ya hawa ndugu zako, neno hili likakusimamia wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni sababu wewe kuwafanyia khudhlan ndugu zako upelekwe jahannam. Fadhali unyamaze kama waweza lingine lolote, na msidharau dua. Ad-dua an dhahri al-ghaib ni katika dua zinazokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwaombea ndugu zetu an dhahri al-ghaib, kwenye swala zetu, kwenye sijida zetu, kwenye vikao vyetu. Yani ndugu zangu, tuishi maisha yetu bila kuwasahau. Hebu tufikirie kimaisha ya dunia. Fikiria wazazi wako au watoto wako au mke wako au ndugu zako, sikuambii wa dini na kuambia wa damu. Usikie kuwa ndugu yako katekwa nyara, ndugu yako kapigwa, ndugu yako, utaishi vipi hiyo siku wewe? Na ikiwa bado ndugu yako huyu wateseka, nafsi yako itakuwaje? Hali utaweza kumtoa kwenye akili yako na moyo wako? Basi undugu wa kidini ni undugu bora zaidi na uliosisitizwa zaidi kuliko undugu wa kidamu. Al-akhilla ba'dhum aduun. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema ndugu wale waliozaliwa huenda baadhi yao wakawa ni maadui wa wengine, ila wacha Mungu, ila wale waumini. Ukawaona watu siku ya kiyama hukimbia familia zao, lakini wakawa pamoja na ndugu zao katika imani kesho yaumul qiyama. Au yale tunaoyaona yanayoendelea yaleta ishara nyingine ambayo kwetu sisi yatakiwa tufikirie mara kumi. Leo imekuwa dola za magharibi, ndugu zangu, barabara zao Zimejaa maandamano ya kiubinadamu. Kinachowasukuma wao kufanya hivyo si imani moja na wale walio Falastini, ni ubinadamu. Na kwa kuwa kuna mambo mengi yameshajulikaniwa, zamani wakionekaniwa wao ni watu kidogo wanaoonewa duniani, lakini leo watu wamejua kwamba wao ndio maadui wa ulimwengu na wafisadi, kama vile Mungu alivyotueleza kwenye Qur'an. Kila watu wanapopooza vita wao huviamsha tena, ndio tabia yao. Kwa hiyo watu duniani wamewajua kwamba wale wa Falastini kumbe ndio wanyonge, wale ndio wanaoonewa. Barabara zimeanza kujaa, watu wameanza kuja juu. Leo angalieni habari zote kutoka jana, Jamia Columbia iliyoko Amerika, ni yapi inayoendelea? Tadhamun ya talaba, wote wanashikana kibinadamu kuiambia nchi yao mnaofanya ni dhulma, wale ni wanyonge, wasaidieni, simamisheni vita. Lakini maa alasaf katika barabara zetu hata habari hakuna. Basi kuna aya hii nikiisoma sijui, lakini lazima aya tufikirie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsihi wallahu alghaniy wa antumul fuqara. Sikilizeni kipande cha mwisho, na labda huenda nikawa sina nafasi ya kutafsiri. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, ikiwa mutapuuza, mutaipea mgongo dini ya Mungu, huenda Mungu akawabadilisha watu wengine ambao sio nyinyi, kisha wasiwe kama nyinyi. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المجاهدين برحمتك يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين، كلهم ولا تكن عليهم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا ومعينا. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بالصهاينة والمنافقين، اللهم عليك بهم وكل من طبل معهم أو كل من وقف معهم، فإنهم لا يعجزونك. شتت شملهم وفرق جموعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا قوي يا عزيز. اللهم يا مجري السحاب، اللهم يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.